Hello, habari, tuna furaha sana. Mdau wetu wa BVN Investment unaendelea kufuatilia masomo yetu kila tutakapokuwa tunayatuma. Asanteni sana na karibuni sana. Sasa na leo tunataka tuelezee ugonjwa unaoitwa coccidiosis, ugonjwa wa kuhara damu. Namna gani ugonjwa huu unaweza kutibiwa na kitu gani au chanzo gani kinasababisha kutokewa kwa ugonjwa huu. Sasa kuna dawa inaitwa ESB3. ESB3 ni dawa ambayo inatumika kutibu ugonjwa huu au kuku walioathiriwa na ugonjwa huu wa coccidiosis, yaani kuhara damu. Lakini pia dawa hii inaonekana kufanya vizuri sana kutibu ugonjwa wa fowl typhoid na fowl cholera. Kwa maana hiyo magonjwa haya yanaweza kutibiwa kwa kutumia dawa moja. Sasa ugonjwa wa typhoid na ugonjwa wa kipindupindu huweza kutibiwa vizuri kwa kutumia dawa hii ya ESB3 ambayo ni aina ya sulfa. Sasa watu wengi tumekuwa tukiwashauri na tumekuwa tukipendekeza kwamba pindi kuku wake au pindi vifaranga wake wakifikia ndani ya siku 10 mpaka 19 uhakikishe umewatafutia dawa hii na kuwanywesha kwa njia ya maji. Kwa nini huwa tunasema hivyo? Huwa tunasema hivyo kwa sababu kuku wako au vifaranga wako pindi wafikapo umri wa siku hizo, kuna uwezekano wa kuwa wanaweza kuwa wana typhoid au wanaweza wakawa wana kipindupindu au coccidiosis kwa maana ya ugonjwa wa kuhara. Wanaweza wakawa wamepata ugonjwa huu bila wewe mwenyewe mfugaji kujua. Kwa maana hiyo, huwa tunapenda sana na kushauri sana kwamba usisubiri kwamba vifo vitokee kwanza ndipo uanze kutumia dawa hii. Sasa kwa ushauri, mara nyingi tunapenda sana kuwashauri wafugaji kwamba utakapofikia au vifaranga wako watakapofikia siku ya 10 mpaka ya 19 uhakikishe unatafuta dawa hii na kuwanywesha kwa siku 3 mfululizo ili kuepuka vifo vitakavyotokana na athari ya magonjwa haya. Lakini pia ugonjwa huu nimeuelezea vizuri kwenye kitabu changu cha ufugaji wa kuku soft copy. Hebu jaribu kuitafuta hii soft copy kama hujaipata. Kama hujaipata nitafute au wasiliana nasi kwa namba 0755 911 999 kwa ajili ya kupata soft copy hii. Sasa matumizi yake, dawa hii hupewa kuku kwa kuchanganya kwenye maji ya kunywa kwa maana ya oro. Wakati matibabu yakiwa yanaendelea ya dawa hii kwa siku 3 mfululizo, usiwakatishe dozi kuku wako. Hakikisha unawapa dozi iliyokamilika. Wanywe kuku wako maji yenye dawa kwa siku 3 mfululizo. Hakikisha unawapa maji masafi na salama. Usiwachanganyie kuku wako maji machafu. Hakikisha unawachanganyia maji safi. Sasa kuku wa mayai watibiwa wanapoanza kutaga kwa kuwatibu homa ya matumbo kwa maana ya typhoid. Na utumie gramu 1 hadi 2 kwa lita 1 na kwa siku 5 mfululizo. Na matibabu ya ziada baada ya kutibu kuhara damu, wakati wa tiba imesimama, hakikisha unawatafutia amini vitamini. Hakikisha unawatafutia vitamini, wapate vitamini ya kutosha. Na vile vile ESB3 inatumika kwa kuku aina zote. Hatujataja kwamba utumie kwa kuku gani kwa kuku gani, hapana. Unaweza kutumia kwa broiler, unaweza kutumia kwa layers, unaweza kutumia kwa broiler, unaweza kutumia kwa kuku wa saso, unaweza kutumia kwenye kuchi na vile vile hata kwa bata. Ni dawa ambayo ni favorable, ni dawa ambayo inatumika kwa kuku wote. Cha kuzingatia sasa, hakikisha unazingatia usafi wa mabanda, usafi wa vyombo vyako vya kunyweshea maji, usafi wa vyombo vyako vya kulishia chakula. Na tunazidi kusema na kusisitiza kwamba usafi ni chanzo cha kupata faida na kupata kuku wako watakao kuwa bora zaidi katika nyama, I mean katika mayai.
Kwa sababu uchafu ni chanzo cha magonjwa. Uchafu ni mama wa magonjwa. Hakikisha unakuwa ni msafi. Hakikisha kuku wako wanakuwa wasafi muda wote. Usipofanya usafi utapatwa na hasara ya kupatwa na magonjwa pasipo kutegemea. Kwa hakikisha unakuwa